Si tumembeba Kristo Yesu. Ukimbeba Yesu lazima maisha yako yawe na testi, uwe na mvuto, uwe na shuhuda. Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya hizo shuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana kanisa. Haleluya, haleluya. Tunawakaribisha nyinyi nyote mnaotazama hapo nyumbani. Tunawakaribisha kipindi cha shuhuda. Tunajua Mungu wetu ni Mungu wa ushuhuda. Na tuko mahali hapa kwenye huduma hii ya Grace of God ambayo inapatikana Bunju B sokoni. Tuko mahali hapa, kuna watu wametendewa mambo makuu katika maisha yao. Tutaenda kuwasikiliza na watakwenda kushuhudia mmoja baada ya mwingine. Tunawakaribisha, usitoke kwenye YouTube yako ambayo ni TV. Bwana Yesu asifiwe. Tunakukaribisha dada Catherine. Dada Catherine, ujambo?
Haleluya.
Dada Catherine, ujambo?
Sijambo.
Najua wewe kuna kitu Mungu amekutendea kwenye maisha yako. Tulivyokuwa kwenye mkesha, niliona Mungu akikufungua kwa namna ya tofauti. Lakini tunataka ushuhudie, yani kuja kwako hapa kuna shauku ya kumwaibisha shetani kwamba kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yako. Nataka uambie wanaotuangalia pale nyumbani na hawa walioko ndani ya hii huduma hapa kanisani, wanataka kusikiliza. Karibu.
Amina mtumishi.
Karibu.
Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amina. Sijaona ambao wametendewa kama mimi nilivyotendewa.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimekuja mahali hapa. Naona ninavyoendelea, naona nakuwa mtu wa tofauti.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru watumishi wa Mungu wa mahali hapa. Hasa namshukuru mchungaji ambaye alinipokea.
Amina.
Siku nilipofika mahali hapa alinipokea kwa upendo mkuu.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Alinikumbatia.
Haleluya.
Wow. Kwa nikajisikia kitu fulani hivi ndani ya moyo wangu.
Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo nina amani kwamba hapa nilipofunguliwa na nitafunguliwa zaidi.
Nini Mungu ametenda kwenye maisha yako?
Mungu ametenda vitu vya ajabu. Kwanza naanza kujisikia amani. Haleluya. Nilikuwa ni mtu wa huzuni, yani sina amani.
Ulikuwa una mwelekeo, ulikata tamaa.
Sina mwelekeo. Nilianza, yani nilikata tamaa kabisa mtumishi. Hata kujipenda niliacha. Haleluya.
Amen. Lakini
Lakini nasikia kujipenda.
Bwana alipokufungua, Bwana alipokufungua
Haleluya. Amina. Mungu aliponifungua sasa ndo najisikia hata kuoga.
ule usiku wa manane niliona ukiviringishwa pale.
Mungu amenifungua. Haleluya.
Amen.
Ambao ulikosa mkesha wa Ijumaa, umekosa mambo mazuri. Ijumaa kulikuwa na mambo mazuri ambao sikutegemea. Lakini nimemuona Mungu kupitia mkesha akifungua pia ardhi. Ardhi yangu ilifungwa. Lakini nimeona wepesi, wepesi, wepesi. Amina, na Mungu awabariki.
Amen. Nataka niwaambieni Dada Catherine wakati ule mkesha wa usiku wa manane alivyokuja mahali hapa alikuwa na kiu, alikuja mapema. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ifike mahali uwe na kiu na uwai mapema. Huyu aliwahi mapema, alivyowahi mapema mpaka ule mkesha unaanza, mpaka tunafika kwenye maombi ile saa 8 za usiku. Huyu Mungu alimhudumia kwa namna tofauti. Alifunguliwa kuanzia kichwani mpaka miguuni. Bwana Yesu asifiwe. Na wale mapepo wakasema tumemwachia ardhi yake aanze tu kujenga kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana anapokuambia kwamba najisikia mwepesi mwenye furaha, yani ni kitu halisi ambalo alikutana nacho usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa mtoto amesema simba haonekani mchana, anaonekana wapi? Usiku. Kwa hiyo usiku mtu anafunguliwa kwa sababu simba wa kabila ya Yuda anakuwa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki dada Catherine. Damelina, karibu. Kuna dada mwingine hapa anafuatia, ataenda kumtukuza Mungu kwa kile Mungu ambacho amemfanyia. Merina, karibu. Ongea. Sema kwa sauti, weka maiki yako mdomoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Merina, Mungu amekufanyia nini? Kwa sababu kuna hali ulikuwa unapitia na uliniambia unasumbuliwa na kifafa. Je, ulivyoanza kuombewa kuanzia pale nyumbani Machimbo nani Mbuyuni pale na ulivyokuja hapa mkesha, unajisikiaje sasa hivi?
Nasikia vizuri.
Sasa hivi unalala vizuri? Na ile hali ilikuwa unachoka na kukata tamaa inakuwaje saa hizi?
Sasa hivi vizuri.
Unadondoka dondoka tena au dondoki tena? Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti anaitwa Merina, alikuwa anasumbuliwa na kifafa.
Alikuwa amekuja mahali hapa akasema anadondoka sana sana, lakini mtumishi wa Mungu alikwenda kituoni pale panaitwa Betheli pale Mbuyuni, alienda kuwahudumia pale kuhusu maombi, alianza kufunguliwa pale na akafika mkesha mahali hapa, na Mungu akaendelea kumuona, akaendelea kumfungua. Ile hali ya ukifafa ikawa imeondoka. Sasa hivi anamtukuza Mungu, anasema analala vizuri na ile hali ya kudondoka dondoka mpaka sasa hii imeondoka kwenye maisha yake. Haleluya. Unajisikiaje Melina?
Nasikia vizuri.
Maana na mguu wake aliufanya kama kuni akiwa jikoni, ile hali inavyomkuta ya kudondoka, unakuta na mguu anafanya kuni, anajichochea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wa rehema, Mungu wa huruma amemkomboa, amemfungua kwenye hicho kifungo na sasa ni mzima. Haleluya. Unasemaje Melina?
Nasikia vizuri.
Unamshukuru Mungu.
Namshukuru.
Utamwacha Yesu? Umwache. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Melina, amesema hatamwacha Yesu kwa sababu Yesu ni kila kitu kwenye maisha yake. Haleluya. Asante Melina. Karibu tena. Kuna dada mwingine anaitwa Vero, naye tutaenda kupata ushuhuda pia. Kuna kitu Mungu amemfanyia kuanzia pale alivyokanyaga mahali hapa. Mungu amemwona kwa namna tofauti. Dada Vero, karibu. Unajisikiaje kuwepo mahali hapa? Karibu sana. Na wewe Mungu amekufanyia nini?
Mimi nilipokuja hapa nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo, lakini nilipokuja kwenye ule mkesha, ilikuwa siku moja, lakini nilifunguliwa siku moja. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo mpaka leo sijaumwa tena tumbo.
Haleluya. Uko huru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie huyu dada alikuja mahali hapa kama ni mtu aliyechoka, anahitaji majibu. Unajua unaweza ukamtumikia Mungu ukawa sasa umekata tamaa na unasema hivi Mungu yupo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie huyu binti ndo alikuwa kati ya hao. Alivyokuja mahali hapa, akaja na kwenye mkesha, Mungu alimfungua, na alivyofunguliwa ile hali ya kuumwa tumbo, ya kukata tamaa, Mungu akamfungua na akawa mzima kabisa. Nataka nikwambie hapa mpaka alivyokuwa anashuhudia hapa, yeye ni mzima kabisa. Ile hali ya kuumwa na tumbo imeondoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anamtukuza Mungu.
Hapana.
Haleluya. Amesema hata mwacha Yesu wake. Bwana Yesu asifiwe.